وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukimalizia fatawa aliyoitoa Al-Sheikh Al-Marhum Muhammad Nasiruddin Al-Albani kuhusiana na idadi ya rakaa za tarawih au idadi ya rakaa za qiyamu laili katika usiku wowote ule pamoja na usiku wa Ramadhani. Katika darasa iliyomalizika wiki iliyopita tulimalizia jawabu anazojibu kwa uongo aliozuliwa na huyo aloandika kitabu cha kurudi kitabu chake Salatu Tarawih, akawa anampinga sana na akamzulia uongo kwa asiyoyasema. Katika jumla ya mambo ambayo kamzulia uongo ni kumwambia ya kwamba yeye anawadharau watu wa salaf. Jambo limemkera sana Albani hilo, akasema fa ana walhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, maarufun, ni mtu maarufu najulikana, baina nasi, kati ya watu, jamian, wote, annani salafiyun, kwamba mimi ni mwana salaf. Watu wote wananitambua hivyo, isipokuwa yeye huyu kantukana, kanambia mimi na wadharau na wapinga watu wa salaf. Adu, mimi nawaita watu ila tibai salafi, katika jambo la kufuata watu wa mwanzo, watu wa zamani, karne bora wazifate. Mimi ndo kazi yangu kuwaitia watu hivyo, as-salafi salih. Nawaita watu kuwafuata wale wa mwanzo waliowema, tena ninafanya hivyo lisanan wa qalaman, nikizungumza kwa ulimi wangu nazungumza hivyo, na nikiandika vitabu, na avisome mtu vitabu vyangu vyote ataviona kwamba mimi nalingania watu kufuata salaf as-salih. Wa min dhalik, na katika hayo ya dalili ya kufata as-salaf as-salih, kauli ni neno langu fi hadha alkitabi niloliandika katika kitabu hichi nilichokipa jina nikakiita Salatu Tarawih. Kauli yangu ilikuwa hivi: lau thabatati ziyadatu, laiti kama imethibiti ziada ya rakaa ala ihda asharata rakaatan, zaidi ya rakaa 11, an ahadi alkhulafai rashidina, kutokana na mmoja tu miongoni mwa makhalifa waongofu, au ghairihim, au mmoja tu asiyokuwa makhalifa waongofu, min fuqahai sahabati, katika masahaba wanaotambua dini barabara, mafuqaha. Ingelikuwa imethibiti hilo kwa mtu mmoja tu, tukichukua kuanzia khulafa rashidina au kwa sahaba yoyote miongoni mwa masahaba wanafiki, anasema lama wasi'ina, sisi isingetupa nafasi hata kidogo kueleza maneno, ila isipokuwa alqaulu bijawaziha, tungetoa tamko kwamba inajuzu kuongeza idadi ya rakaa kuliko 11. Kwa nini? Kwa sababu mimi nafuata watu wa salaf na hawa ni salafu wenyewe. Ingelikuwa imethibiti japo mtu mmoja tu katika makhalifa waongofu wanne au mmoja katika masahaba alfuqaha min as-sahaba, basi sisi lama wasi'ina, isingetupa nafasi ya kueleza chochote kuhusu jambo hili, ila isipokuwa kauli yetu ingelikuwa alqaulu bijawaziha, ni kutoa tamko kwamba inajuzu kuongeza idadi ya rakaa zaidi ya 11. Kwa nini tungesema hivyo? Liilmina, Kwa sababu ya ujuzi wetu tunavyotambua elimu yetu, bifadlihim, kwa utukufu wao watu hao, wa fiqhihim, na utambuzi wao wa dini, wa bu'dihim, na kule kuwa mbali kwao watu hawa, ala alibtidai, juu ya kuzusha, walikuwa kwa mbali na kuongeza lolote lile ambalo mtume kulifanya. Basi kwa hivyo sisi tungeganda kuwafuata wao, liilmina, kwa kule kuwatambua kwetu watu hawa, bifadlihim, utukufu wao kuwazidi wengine, wa fiqhihim, na utambuzi wao wa dini, namna walivyotambua zaidi kuliko wengine, wa bu'dihim, na kwamba wao ndio waliokuwa wakijitenga mbali, ala al-ibtidai, juu ya jambo la kumzulia, la kuleta uzushi fi dini, katika dini ya Mwenyezi Mungu. Haya ndo maneno yangu mimi niliyoyasema kwenye hicho kitabu As-Salatu Tarawihi. Tena kuliko hapa mtu vipi atanambia mimi si mwana wa salaf? Na mimi napigania pale, na laiti kama kungekuwa na kauli yoyote pale, basi mimi ningekuwa moja kwa moja na fara salaf, lakini hicho kitu hakuna. Fa idha lam tathbut, basi kwa vile haikuthibiti aziyadatu, ziada ya rakaa, biha, kwa hizo 11, anhum, kutokana na hao niliowataja makhalifa waongofu au yoyote katika mafuqaha bin sahaba. Indi, hivi ndivyo ilivyo mbele yangu mimi nilivyosoma. Kama kuna mwenzangu ameona nakala nyingine anaweza kuniletea kwa maana yake, lakini anasema indi, hivi ndivyo ilivyo mbele yangu mimi, sikuona kitu kama hicho. Tena sema fatamassaktu, nikashikamana mimi, faqat, moja kwa moja, basi sina jengine. Fatamassaktu faqat, nikashikamana tu bima thabata an nabiyillahi, kwa kuwa sikuona kwa makhulafa urashiduna kitu hichi hakuna madhubuti, na sikuona katika alfuqaha min as-sahaba. Sasa nikimbilie wapi mimi? Nimkamate nani? Anasema Albani, ndiyo tena moja kwa moja hapa, fatamassaktu, nikashikamana mimi, faqat, bas hapo tu, bima thabata, kwa kile ambacho kimethibiti, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Hapo ndipo mimi nilipokamata idadi ya rakaa, kwani mtume kuna usiku wowote aliyouongeza kuliko 11? Usiku wowote? Ndipo nilipoona hakuna usiku hata mmoja alipozidisha kuliko 11. Ama kupunguza, naam, siku nyingine mtume akiswali 3, siku nyingine 5, siku nyingine 7, siku nyingine 9 na siku nyingine 11, lakini akthari sala zake mtume za usiku alikuwa anamalizia kwenye 11. Anasema Albani, afa yakunu jazai, hivi mimi kwa kusema hivyo ndo itastahiki malipo yangu, an utahama, nituhumiwe mimi, bitajhili salafi, kwa kuwafanya watu wa salafi ni wajinga. Hivyo hichi mimi ndo kilipo changu hichi, kwa kuwa mimi nimeganda kwa watu wa salafi, na wasalafi wa mwanzo kabisa ni mtume Mwenyezi Mungu bwana. Hapo ndo kwenye kituo, kwa sababu yeye ndiye mwenye amri, sallu kama raaitumuni usalli. Tanikimbilia wapi? Salini kama vile ambavyo mmeniona mimi ninaswali, msende vingine. Ndiyo mimi nilipokosa cha kutegemea nikakimbilia pale kwa mtume wa Mungu. Je, afayakunu jazai, ndo inastahiki malipo yangu mimi, an utahama, nituhumiwe, bitajhili salafi, kwamba mimi nimewafanya wajinga masalafiyuna. Tallahi, naapa kwa Mungu sasa, naapa kwa Mungu, innaha, alichokifanya huyu, la ihda alkubari, ni moja katika uzushi mkubwa na dhambi kubwa kafanya, kandhulumu, kanionea. Anataka kuwafanya watu duniani kwa maandishi hayo wanielewe vibaya mimi Albani, yani mimi nieleweke kwamba mimi ni mtu ambaye nafanya wapumbavu na wajinga salafiyuna, mimi ni mtu ambaye khalafi, nimekuja na mambo yangu mapya mapya, na ilhali mimi mwendo wangu dunia nzima unajulikana kwamba mimi ni mwana salafi na ninawaita watu katika salafiyuna. Na nilipokosa mimi mategemezi kuanzia kwa masahaba, na nilipokosa mategemezi ya idadi ya rakaa ziada mpaka kwa makhalifa rashiduna, basi moja kwa moja nilikimbilia kwa mtume wa Mungu nikaenda pale mie.
Je, malipo yangu itakuwa mimi ndo nimewafanya masalafi kwamba ndio wapumbavu, wajinga, hawana akili? Anasema wallahu ta'ala huwa almusta'anu, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye mwenye kuomba msaada kwa uzushi alionzushia kimaandishi kaandika, na mtaka msaada Mwenyezi Mungu amrudi yeye, mimi sifanyi kitu. Wallahu ta'ala huwa almusta'anu, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye mwenye kuomba msaada kwa jambo alilonifanyia huyo. Sasa anamalizia Albani kwenye kitabu chake Tamamul Manna katika maudhui hii anasema faidatun, ifuatayo sasa ni faida, nampa mtu ziada baada ya hoja zote hizo nakupa na ziada nyingine ya faida kuhusu masala haya. Anasema qala al-Imam Ibn Khuzaima, amesema Imamu Ibn Khuzaima ni miongoni mwa maimamu saba mashuhuri wanaokubalika na Ahlus Sunna wal Jamaa. Katika maimamu katika ile orodha ya saba miongoni mwao ni Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima amesema fi sahihihi, katika sahihi yake, baada an dhakara, baada ya kutaja al ahadith sahiha, hadithi zote zilizokuwa sahihi, fi adadi, katika idadi ya rakaatihi, ya rakaa zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi laili, katika qiyamu laili. Na hayo ameyasema Ibn Khuzaima katika sahihi yake juzuu ya pili ukurasa nambari 194. Kama atakuwa nayo mtu sahihi ya Ibn Khuzaima anaweza kwenda pale kaangalia ukweli huu. Baada ya kutaja hadithi sahihi kuhusu idadi ya rakaa zake Bwana Mtume sallama fi laili, katika wakati wa usiku, min tis'in, kuanzia 9 baadhi ya siku, akenda zake ila 13, kufikia mpaka 13 rakaatan rakaa. Lakini hizo ukijumuisha na rakaa mbili za kablia za alfajiri, watu wamezijumlisha kwa usiku ule, ina maana zinaingia 13 pamoja na hizo, kama tutavyoona mbele huko Bibi Aisha atavyothibitisha hivyo. Alisema sasa Ibn Khuzaima baada ya kutaja hadithi sahihi akasema hivi: wa hadha al-ikhtilafu, khitilafu iliyopo baina ya rakaa 9 mara 5 mara 7, lakini kufikia 13 pamoja na rakata alfajri. Anasema Ibn Khuzaima khitilafu hii min jinsi almubahi, ni katika jinsi ya kuonyesha kwamba inafaa mtu kugeuza geuza katika idadi hizi. Wengine hapa ndo wakafahamu vibaya, wakaona hapa ni jinsi ya mubahi, inajuzu hapa kwenda mpaka 20, 36, wengine 100 anafanya, na zinakuwa si rakaa tena, 100 si mchezo, inakuwa ni inama inuka, inama inuka, na inakuwa ni kuchanganya aya za Qur'ani mpaka sura al-Fatiha aya zake utachanganya, lazima utachanganya, ndio utakuja msomo ule walhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim kama hiyo, kwa sababu unataka ukamilishe idadi. Tena Qur'ani inakuwa potelea mbali, itavotokezea vyovyote ile kinywani mwako ndio hivyo hivyo. Muhimu kwao ni kukamilisha idadi ya rakaa. Qur'ani kwa watu wengine si muhimu bwana, wao wanataka 20 idadi. Na ukiwatizama Qur'ani ni kitu ambacho kimedharauliwa, idadi ndio kitu ambacho kwao muhimu, kupata 20. Ama Qur'ani na ama khushui ndani ya sala si vitu ambavyo vyatiliwa mkazo. Na Mwenyezi Mungu amesema qad aflaha almu'minuna, kwa hakika na kwa yakini wamefaulu waumini. Lakini waumini gani waliofaulu? Alladhina, ni wale ambao hum, wao, fi salatihim, ndani ya sala zao, khashiuna, wanaokuwa wanyenyekevu.
Na sio wingi wa idadi ya rakaa, ni unyenyekevu kuanzia kwenye kiraa, kwenye kisomo na kila kitu. Unyenyekevu ndio kitu muhimu sana. Tumaanina katika sala muhimu sana, kutulia kwenye rukuu, kutulia kwenye i'tidali, kutulia kwenye sijida. Habari ya kwenda Allah akbar Allah akbar kutaka rakaa nyingi, hicho kitu akiangalia kabisa na Mwenyezi Mungu. La yastawi al-khabith min at-tayyib, hauwezi kulingana ubaya kutokana na uzuri wa jambo. Walau a'jabaka, hata kama umekuvutia wewe kupendezeshe, kathratul khabithi, wingi wa kitu kibaya, kwa Mwenyezi Mungu la yastawi. Na Mwenyezi Mungu haangalii wingi wa mambo, anaangalia ahsan. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu mfanyaji wa amali nzuri. Lam yakul liyabluwakum ayyukum aktharu amalan. Mwenyezi Mungu anatujaribu, anatutazama yupi kati yetu atakayefanya uzuri wa amali na sio wingi wa amali. Mwenyezi Mungu anataka kidogo lakini kizuri sana, na sio kingi kilichokuwa hakina maana. Kwa hivyo wengine hapa waliposikia kuna maneno Ibn Khuzaima akasema ya kwamba hapa inaonekana kwamba min jinsi almubahi, ni katika jambo ambalo linajuzu. Ibn Khuzaima akafahamisha nini nimekusudia hapo. Fajaizun lilmar'i, basi inajuzu kwa mtu an yusallia, kusali aya adadin, idadi yoyote ahabba, aliyoipenda, minasalati, katika swala. Watu wajanja hapo watakwambia huyu hapa Ibn Khuzaima akasema hawachukui mpaka mwisho wa maneno kamaliza vipi, watakamata hii hii an yusalli aya adadin, walalamishi wanachukua hiyo, alafu baadaye wanatia katika vitabu vyao. Si huyu hapa Imam Ibn Khuzaima kasema kwamba hapa mtu anataka sali idadi yoyote atakayo mwenyewe, lakini kamalizia vipi? Alipofika aya adadin minas salati, mwisho akasema mimma ruwiya, katika ile idadi ambayo imesimuliwa. Wapi? Ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu sallahunna, kwamba yeye kasali idadi ya rakaa hizo. Ukitaka kutofautiana tofautiana, mara siku nyingine 9 inajuzu, 9 ndio, 7 inajuzu ndio, Mtume kasali hizo. 5 inajuzu vile vile, Mtume kaswali hizo. 3 siku unakuwa taabani, umechoka, rakaa zako zitakuwa 3, lakini kisomo kiko kizuri sana, tumaanina nzuri sana, basi 3 zitatosha siku hiyo, kwa sababu ni idadi ambayo Mtume wa Mungu pia kaifanya. Annahu sallahunna wa ala sifati. Akaendelea tena Ibn Khuzaima akasema tena sio idadi ya rakaa tu, na iwe juu ya ile sifa ya namna ya kusali, allati, sifa ambayo ruwiyat, imesimuliwa ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu annahu sallaha, kwamba swala yake kaiswali katika sifa hiyo. Haya, msome Mtume wa Mungu basi, uje usikilize qiyamu laili ilikuwa ni sifa gani? Anasimulia Mama Aisha. Sifa yake bwana Mtume ilikuwa akisoma baadhi ya siku as-sab'a tiwal, sura 7 zilizo refu kwenye Qur'ani, kuanzia Al-Baqara mpaka kwenye sura Al-An'am, anakwenda mpaka Al-Arafi, anakwenda rakaa moja tu, na atakaporukuu anauchukua ule muda aliosoma sura 7, katulia kimya katika rukuu, anamuadhimisha Mwenyezi Mungu pale. Akirejea kwenye itidali anachukua muda ambao ameutumia katika rukuu, anakaa kwenye kanyoka wima, lirabbi alhamdu, lirabbi alhamdu, lirabbi alhamdu, au rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahlu thanai wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun, allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Atairejea hiyo, anachukua muda aliochukua katika rukuu. Ndio sala ya Mtume ilivyokuwa hiyo. Na akenda katika sijida anatulia pale, anauchukua muda ule ule aliochukua katika rukuu, akitulia huko Mtume katika baadhi ya dhikri zake kwenye rukuu, ambazo Bibi Aisha kamsikia Mtume akisema, Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika wa a'udhu bimuafatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika. Anairejea hiyo na baadhi ya dua mbalimbali kusoma. Hii ndo sifa ya sala ya Mtume. Hakukuwa na habari ya wingi wa idadi na inama inuka inama inuka, halafu kushindania spidi. Msikiti wetu hamuwezi nyinyi, maimamu wenu wanadorora sana. Hakukuwa kitu kama hicho. Anasema Ibn Khuzaima basi na iwe juu ya ile sifa ambayo ruwiyat, imesimuliwa ani nabii, kutoka kwa Mtume sallama, annahu sallaha, kwamba yeye amesali sala katika sifa kama hiyo. Basi kama itakuwa ni hivyo, basi idadi si kitu cha kuangaliwa, nenda katika 9, nenda katika 7, lakini unaangalia kwamba huvuki idadi hiyo zaidi ya 11, unakwenda mle mle. Kama utabadilisha badilisha katika kiwango hicho cha idadi inajuzu. Anasema la hadhara ala ahadin, hazuiliwi juu ya yoyote, hakuna makosa, fi shay'in minha, katika chochote miongoni mwa idadi hizo zilizomo ndani ya Mtume ambazo ziswali. Haya ndo anazungumza Ibn Khuzaima kwa kamilifu wake. Sasa anasema Albani, faida nilotaka hapa watu waipate katika maneno haya Ibn Khuzaima, qauluhu, ni tamko lake Ibn Khuzaima aliposema mimma ruwiya. Ikiwa ni idadi, ikiwa ni sifa ya swala, lazima iwe kaifunga mimma ruwiya, kutokana na yale ambayo yamesimuliwa ani nabii, kutokana na mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama. Hii anasema Albani, wadhihun, maneno haya yanaweka wazi annahu, ya kwamba la yajuzu ziyadatu, haifai kuzidisha ziada ambayo allati, ziada ambayo lam turwa, haikusimuliwa ziada hiyo ani nabii. Maana kaifunga Ibn Khuzaima, kama kutakuwa na idadi basi ni ile ambayo mtume kaifanya, sharti idadi hiyo iwe mimma ruwiya. Kama hakukuwa na maruna ni masimulizi kwa mtume, basi anasema moja kwa moja hii ni kauli wadhihun, wazi wazi, annahu, ya kwamba la yajuzu ziyadatu, haifai kuleta ziada katika usiku wowote, si wa Ramadhani wala mwezi mwingine. Ziada allati, ambayo lam turwa ani nabii, haikusimuliwa ziada hiyo kutokana na mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Anasema tena Albani sasa, wa mimma yuayidu dhalika, na katika yanatilia nguvu hayo, min sani'ihi, katika mafanyo yake mtume, annahu, ni kwamba fi abwabi qiyami ramadana, katika mlango wa kisimamo cha Ramadhani. Qala, akasema tena Ibn Khuzaima, fi ahadiha, katika mmoja wa milango yake, juzuu ya 3 ukurasa nambari 341, Ibn Khuzaima akasema tena, kaweka mlango sasa, mlango wa akautajia jina babu. Huu ni mlango sasa dhikri wa kutaja adadi salati nabii, idadi ya sala ya mtume sallallahu alayhi wasallam billaili, usiku, fi Ramadhan, ikiwa ni katika mwezi wa Ramadhani. Wadalilu, na kutoa dalili, ala annahu, juu ya kwamba lam yakun yazidu, hakuwa mtume akizidisha, fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, ala adadi rakaati, juu ya idadi ya rakaa, allati, rakaa ambazo kana yusalliha, alikuwa akizisali, fi ghairi Ramadhani, katika mwezi mwingine sio kwa Ramadhani. Huu ni mlango kaweka Ibn Khuzaima tena. Sasa mlango special kaweka. Baada ya kutaja jina la mlango huo, thumma saqa haditha Aisha, kisha akaichunga hadithi ya mama Aisha pale radhiyallahu anha, akaileta bilafdhaini, kwa matamshi mawili. Ahaduhuma, mmoja ya matamshi hayo ni hili. Bibi Aisha anasema kanat salatuhu, ilikuwa sala yake ya mtume daima 13 rak'atan, ni rakaa 13. Minha, katika hizo rakaa 13, rakaata alfajiri, ni zile rakaa mbili za kablia za sala alfajiri. Ukishaingia wakati kishaadhini muadhini pale, ni sunna kubwa ambayo Mtume hajapatapo kuiwacha sunna hiyo katika maisha yake, kusali rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Jumla yake hapa sasa ndo nazipata idadi ya rakaa 13 kwenye kila usiku. Qiyamul laili kinamalizikia 11 na mbili zile ndo hufanya ikawa idadi yake ni rakaa 13. Haya ndiyo aloyazungumza Albani katika fatawa yake kwenye kitabu Tamamul Manna, akiwa anaisahihisha fiqh sunna ya Said Sabiq pale aliposema ya kwamba ni sunna au ni mwenendo ambao umetokana na Saidina Umar bin Khattab. Rakaa 36 si kitu ambacho sahihi, rakaa ambazo Saidina Umar katoa amri kumpa Ubay bin Ka'b pamoja na maimamu mwingine, alikuwa akiwaambia kasa, mtasalisha rakaa 11 qiyamul laili, waongozeni watu hawa. Wewe Ubay utakuwa ni imamu wao, lakini rakaa akamtajia limit ni 11. 11 bwana. Hakuna usiku wowote ambao mtume wa Mungu amezidisha zaidi ya hapo. La, kama iko riwaya yote ile, sisi haja yetu ukweli tu, tuko laini kufata mwendo wa mtume kama anavyosema Albani. Laiti ingelikuwa imethibiti kutoka kwa makhalifa waongofu na mpaka kwa fuqaha sahaba, laiti kama imethibiti kidogo tu, tena anasema mmoja tu, mmoja tu tutajieni. Anasema sisi tusingekuwa na nafasi hapa ya kusema maneno haya, isipokuwa tungesema inajuzu kuongeza idadi ya rakaa hapa, lakini haikuthibiti. Ndiyo maana anasema nikakimbilia mie kwenye mwendo wa asili kwa mtume wa Mungu, nikamtazama mtume wa Mungu alikuwa anasali vipi, nikagundua hakuna usiku ambao umevuka rakaa 11, sikuona. Nikaona yani ni bala, nitaganda hapa mimi. Sasa je, mtu akiganda hapo inakuwa ndiyo makosa jamani, atukanwe? Aambiwe yeye ndo tena mkadiani, aambiwe kafiri, aambiwe hivi? Huyo si ndo mtu wa kusifiwa zaidi? Watu waseme kama mwenendo hasa sahihi ni ule unaofanya kina fulani bwana, kwani pale ndo penye idadi ya rakaa ambazo mtume kafikia pale. Na swala angalau kwa rakaa kidogo unaisali kwa khushui kuliko kujitwika mzigo wa marakaa tele, halafu ikawa wewe kwako ni compulsory kufika idadi zile na hali ya kuwa huziwezi. Tahamaki huku unasinzia chopi, unamwegemea mtu katika tahiyatu bwana umaji, na unaomba lini zishe rakaa uhoi. Akishakaa kwa tahiyatu mtu ushamwegemea, na kama atakuwa kidogo katija kupiga chenga kidogo tu basi unaadhirika. Na wengine wima wanaanguka kwenye sala. Nini yote hayo? Kukamilisha idadi ya rakaa 20, 36, mtume kafikia kwenye 11. Lakini alichokitukuza mtume ni kiamu. Kiamu imeitwa kiamu laili, basi hicho kisimamo hicho ndicho ambacho kina thamani mbele ya mtume. Kwa kiasi gani utasimama hapo ndo kichenyewe, na vipi utaweka tumaanina utaporukuu, hapo ndo patukufu. Vipi utatulia ulipofika akrabu ma yakunu alabdu ila rabbihi wa huwa sajid, pale utakaa kwa muda gani? Pale utasema nini? Pale swala iko pale, haiko katika inama inuka inama inuka inama inuka na wingi wa rakaa, haiko pale, iko katika namna gani? Kisimamo, na imeitwa qiyamul laili, ina maana kile kisimamo ndio chenye thamani. Amemalizia Albani fatawa hii. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن ذنب لا يغفر، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا من لعباده يغفر ويرحم، يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا من لعباده يغفر ويرحم، فاغفر لنا وارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا اليوم وفي هذا الشهر المبارك إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا أديت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، فاغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه.